Wakati mambo yakizidi kupamba moto huku na huko, pilika za hapa na pale mjini na vijijini, wakulima kwa wavuvi, waalimu kwa wanafunzi, watu wanaendelea kujitafuta pia, wasanii mbalimbali katika aina mbalimbali za sanaa na burudani kwa ujumla. Leo nimemtembelea mwinjilisti kama kawaida, au sio? Nimemtembelea mwinjilisti ambaye yeye anasambaza injili yake kwa njia ya uimbaji. Ni mwanamama ambaye anaibukia kwa kasi. Twende tukamjue sasa ni nani. Karibu katika Dumila Trending. Mimi ni Steven Jasaru, nyuma ya kamera ni Mr. Hassan Dunda kama kawaida. Dada, habari yako?
Nzuri, habari za mlikotoka?
Tulikotoka sisi ni njema sana, Mungu anasaidia tu wazima. Habari ya hapa?
Namshukuru Mungu sana. Mungu anasaidia, tuko salama.
Tungeanza na majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Jenny Pascal Chibuga. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na napenda sana kuimba.
Sawa sawa. Unaimba nyimbo za injili kwa lengo la biashara au kwa lengo la kuhubiri tu, kusambaza injili, au yote kwa pamoja?
Napenda sana kuimba na natamani sana uimbaji ufike mbali, ikiwezekana hata dunia nzima, maana ni Injili kwa njia ya uimbaji. Lakini pia kwa sababu kama neno la Mungu linavyosema, mtendakazi anastahili ujira. Natamani kwa kupitia Injili kwa njia ya uimbaji, Mungu anipandishe kimaisha, kiuchumi. Hilo ndio lengo langu.
Barikiwa sana.
Amina, amina.
Amina. Wewe ni mama wa familia au?
Mimi ni mama wa familia. Nina mume mmoja na Mungu amenibarikia kuwa na watoto watano mpaka sasa.
Bora unasema mume mmoja.
Kuna wengine anaweza kawa na mume wawili, watatu na wote anakuwa kazaa nao, ni wa kwake hao.
Aha. Ah, ni vitu vipo eh?
Vipo hivyo.
Ah, sawa sawa. Yaani unakuta mtu ana wame hata watatu wanne. Umesema umebarikiwa watoto watano.
Watano.
Na wimbo wako wa kwanza sasa kwenda kurekodi studio kwa mara ya kwanza ni wimbo gani na ulikuwa kwenye hali gani?
Wimbo wangu wa kwanza ambao nimeenda kurekodi ulipewa jina na kuitwa Wapambe.
Pambe.
Wapambe.
Hebu fafanua kidogo, hewa pambe.
Nilipata tu mafunuo ya kuimba ule wimbo kwamba ni jinsi gani wapambe wa Yerusalemu walipomuona Yesu walitandika vitenge, wakatandika mitende, wakamsifu wakisema Hosana, wewe ndiwe. Kwa baada ya kutunga ule wimbo, na wimbo ukapewa jina la Wapambe kwa sababu ni wapambe wa Yerusalemu.
Sasa hiyo ina maana gani kwa Mtanzania au kwa sisi watu ambao tunakusikiliza kwa sasa, kwa sababu umesema umezungumzia wapambe kwa maana ya wale watu wa Yerusalemu walipomuona Yesu wakafanya hivi na hivi. Sasa ina ujumbe gani au mafundisho gani kwa mtu anayekusikiliza leo ambaye hata huko Yerusalemu hajawahi kufika au labda hata sio mtu wa Yerusalemu?
Ni kweli vitu vyote wanasema tunajifunza kwa waliotangulia, iwe kwa mema au kwa mabaya. Lakini sasa kitu ambacho kilinipelekea hata kutunga huo wimbo na kuenda kurekodi kwamba ni jinsi gani nikajifunza wapambe wa Yerusalemu, watu wa Yerusalemu walikusanyika waliposikia Yesu anakuja, wakatandika vitenge, wakatandika mitende, wakimshangilia. Kwa kitu ambacho nikakichukulia kwamba ni jinsi gani hata na sisi itampendeza Mungu pia kama tutakuwa wapambe wa Yesu kama walivyokuwa wapambe wa Yerusalemu, na sisi tukawa wapambe kwa Yesu, tukaimba, tukamsifu, tukamshangilia kwa nguvu, kwa mali, kwa mitende, kwa vitenge. Kwao nilichukua ile hali ya Yerusalemu nikaichukua sasa kwamba mimi na wengine Tuwe mfano, tuwaige wale wenzetu.
Mtazamaji, huyu ni Jenny Chibuga, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye kwa sasa anakuja na wimbo wake huo wa Wapambe. Yeye anasema kwamba lengo kubwa ni kuwahamasisha Wakristo kumfanya Kristo, yani wao kuwa wapambe wa Kristo, si ndio eh? Kuwa wapambe wa Yesu Kristo ndio ujumbe wake aliodhamiria katika wimbo huo. Bado naendelea kuzungumza naye hapa, tuendelee kujifunza mambo mengi ikiwemo pamoja na changamoto na nini, kwa sababu watu ni wengi sana ambao wanajitafuta na wanahitaji kujifunza mengi sana, kama alivyosema kwamba tujifunze kwa waliotutangulia, na yeye tayari kwa namna moja au nyingine ametangulia. Kwa hiyo tuna vingi vya kujifunza. Nikusihi tu kwamba endelea kushare, kulike, kucomment, kusubscribe ili tuzidi kuwa tunapiga hatua. Lakini kubwa zaidi, comment yako ni muhimu sana katika kipindi hiki kwa sababu ndio inatujenga na kuendelea kuboresha. Kwa hiyo niwekee comment yako hapo, unataka nini kiongezwe, nini kiboreshwe, na sisi tutapita nayo na tutaifanyia kazi. Jenny, umesema ni mama wa familia na kwa sasa umeanza kufanya muziki kwa kwenda kurekodi na nini, na umeanza na huo wimbo wa Wapambe.
Be.
Sasa hebu unapitia changamoto zipi wewe katika kuutumikia muziki wako au huduma yako hii ya uimbaji na kuihudumia familia na muda wa utafutaji wa riziki? Unapitia changamoto zipi katika kufanikisha swala zima la shughuli za uimbaji?
Mimi ni mama wa familia. Ni kweli najishughulisha na shughuli ndogo ndogo kwa ajili ya kupata riziki kwa ajili ya familia. Lakini niseme Mungu amenijalia kipawa cha utunzi. Pamoja na kuwa mwimbaji, lakini pia mimi ni mtunzi. Najua kabisa nina uwezo mkubwa wa kutunga wimbo. Na uwezo wa kutunga wimbo na nina nyimbo nyingi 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 nyingi. Ila changamoto ambayo tayari nakutana nayo, uchumi wangu ni mdogo. Kwa najikuta nina wimbo wakati mwingine hata nikilala nikiamka tayari kuna wimbo nimekutana nao kwenye ndoto nikauandika, lakini uwezo wa kwenda kuurekodi na kuwa sina.
Kuna nyimbo zinakuja kutoka ndotoni eh? Sawa sawa. Maono yale.
Najikuta nimelala, nalala naimba usiku kwenye ndoto, kwa nikiamka nakumbuka ule wimbo naandika. Lakini sasa changamoto inakuja uwezo wa pesa mdogo, sababu nina familia inanihitaji, pamoja na baba yupo, lakini bado uwezo ule ni mdogo wa kukizi familia na uimbaji. Na ndio maana nakuta naenda kidogo kidogo sana. Hiyo ndio changamoto.
Wewe umesema una shughuli zako ndogo ndogo mbali na hili swala la uimbaji. Lakini familia inakusupport vipi akiwepo baba?
Baba yeye support yake ipo ni kubwa tu, lakini kutokana na hali halisi ya uchumi bado haiwezi kunifikisha kwenye malengo.
Sawa sawa. We ni mwimbaji na ni mwandishi pia. Haujawahi kufikiria kwamba uanze biashara ya kuandika nyimbo na kuuza? Yaani unakuwa unaziandika kadhaa unauza, unawatafuta wasanii hao waimbaji wengine unawauzia.
Hilo niliwahi kulifikiria, lakini pia kwa kanda hii wapo wanaonifahamu na huwa wanakuja na waandikia wimbo na watengenezea wimbo. Wakati mwingine wananitumia hata kwenye kuwaingizia sauti, hao wapo.
Hata wasanii wakubwa.
Wapo wengine ambao tayari walishakuja nikawaandikia na nikawaingizia na sauti.
Miondoko ya Wapambe ni miondoko ya kitofauti. Unajua ule wimbo nimepata bahati ya kuusikiliza. Sawa? Kwa nini? Yaani nikiuangalia ujumbe ulioko mle ndani unaelezea hayo ulio tutafsiria hapo kuhusiana na swala zima la wapambe wa Yerusalemu na nini. Lakini aina ya muziki ile unasikia kama muziki wa kidunia hivi, kama yani sijui singeli, sijui hii imekaaje? Kuna mziki maalum kwamba huu ndo wa dini na huu haupaswi kupigwa kwenye dini, au hili likoje?
Kwa mujibu wa maandiko kuna mtu tunamuita Lucifer.
Lucifer.
Lucifer kwa mujibu wa maandiko ni malaika wa mbinguni ambaye alipewa cheo cha kuimba.
Aha.
Na alikuwa ni mwimbaji mzuri sana mbele za Mungu na kuufurahisha moyo wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia uimbaji umeanzia mbinguni. Na baada ya kuwa Lucifer kupishana na Mungu, alishuka na malaika zake. Na ukitathmini sana kwamba mziki chanzo chake ni mbinguni. Na kama mziki chanzo chake ni mbinguni, sisi wa Mungu ndio tunatakiwa tuimbe sana.
Sawa sawa.
Na staili zote zimeanzia kwa Mungu. Mziki wote ulianzia kwa Mungu.
Ina maana kuna watu wa Mungu na wa shetani.
Yaani hata kama watakuwepo wa shetani, yaani wa shetani wanatakiwa tufuate sisi. Kwa hiyo zile staili wanazocheza wale wa shetani wametoka nazo mbinguni.
Kwa minajili hiyo sasa unataka kutuambia kwamba aina yoyote ile ya mziki ambayo tunaisikia hapa duniani inaweza ikatumika kwenye hizo injili na hata muziki wa kidunia.
Aina zote za mziki ni njema, ila tofauti inakuja wakati unacheza ule mziki ndani ya moyo wako unamchezea nani,
Okay, na yale maneno yanayotamkwa.
na yale maneno yanayotamkwa ni ya nani, yanamlenga nani? Kama yanamlenga Mungu ni utukufu kwa Mungu, kama yanamlenga shetani ni ya shetani.
Ni ratiba yako umeandaa kutoa wimbo kadhaa katika muondoko huu wa Singeli?
Ninazo nyingi tu kama 5 6 hivi, zote zipo kwenye muondoko huu wa Singeli, ijapokuwa sijazirekodi bado.
Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Niseme tangu nikiwa mdogo kule nyumbani asilia ni Wazigua. Kwa hiyo mziki ambao ulikuwa umekaa sana kwenye damu ni ule mziki wanaita mdundiko au charanga. Kwa mara nyingi sana huwa tunacheza kwa haraka haraka. Kwa kile kimenipelekea kupenda huu mziki kwa sababu nacheza haraka haraka.
Okay. Unakuwa umechangamka eh?
Nakuwa nimechangamka.
Na Mungu anataka waliochangamka, si ndio?
Kama tukiendelea kusoma maandiko, Mfalme Daudi alicheza mpaka nguo zikadondoka.
Kwa hiyo ikitokea mtu amecheza mpaka nguo zikadondoka, iwe kanisani wapi, tusishangae kwa sababu yalikuwepo tangu enzi.
Yaani hilo sio la kushangaa. Alianza Mfalme Daudi tangu enzi hizo.
Aisee, unaimba kwaya kanisani au?
Kwaya nipo kwenye kwaya na binafsi pia.
Kwa hiyo kwaya wewe ndo mtunzi wao pia?
Kwaya mimi ndio mtunzi lakini pia ndio mwalimu. Namshukuru Mungu.
Hongera sana.
Namshukuru Mungu sana.
Aisee. Sawa, sasa labda tuelekee katika huu wimbo umeufanyia video, si ndio? Hii video yako umefanyia wapi labda?
Hii video nimefanyia Dumila hii. Nimefanikiwa kuifanyia Dumila.
Labda director alikuwa ni nani au production watu walifanya video?
Director alikuwepo Hassan Ndunda, ndiye aliyefanya vitu.
Hassan Ndunda. Sawa sawa. Kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwenye ile video?
Kitu ambacho nimekipenda zaidi,
Yaani kipande ambacho kimekuvutia sana.
kwanza kameramani alitulia. Yaani video imependeza.
Sawa sawa.
Yaani ina mvuto mzuri, muonekano, rangi nzuri. Yaani picha haina moshi, haina ganzi.
Wakati mnashoot kuna namna yote ilitokea ukatamani kuahirisha shooting?
Hapana, hapana.
Hajakukwamisha hata kwenye masuala ya aina yoyote yeye kama director, kwa sababu madirector kuna mara kadhaa wanakuwa wakilalamikiwa labda masuala ya kazi, kuchelewesha kazi, masuala ya location kusumbua. Kwako hili likoje?
Kwa kweli hilo halina shida. Sijaona shida yoyote.
Sawa sawa.
Yaani kila maeneo yameenda vizuri kabisa.
Sawa sawa. Wimbo umerekodi peke yako au kuna mtu aliingiza sauti pia?
Hapana, ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Basi wito wako kwa jamii sasa ambayo wanakutazama saizi kupitia Asili TV Online kwa karama yako ya uimbaji, nini wito wako kwa watu kama wewe wenye karama za uimbaji?
Kitu cha kwanza mimi napenda sana kuimba. Kama nilivyosema, changamoto ambazo nakutana nazo ni uchumi kama ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo ninachokiomba kwa watazamaji na wanaonisikiliza, Kitu cha kwanza niliomba nipate mfadhili wa kunifadhili kwenye huu mziki. Natamani nifike mbali, lakini nikiangalia mazingira ya maisha na uchumi, na wakati naingiliwa na hofu na uoga kwamba sijui kama nitafika, lakini kama nitapata mfadhili ataniongezea kampani ya kufika hatua fulani, ataniongezea kampani ya kufika mahali fulani, lakini pia kiuchumi angalau nipande kidogo kiuchumi, ikiwezekana sana, sio kidogo. Nipande angalau ugali dagaa kidogo upungue, angalau hata na samaki pembeni, sio mbaya. Kwa hiyo ninachokiomba tu Mungu awainue wafadhili, ikiwemo watazamaji na wanaonisikiliza, kwa ajili ya kuniwezesha ili niweze kufika mbali.
Asante sana. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, hii ni Asili TV Online, kipindi hewani ni Dumila Trending. Mimi ni Steven Jesalu, mtangazaji wako kila siku tunakutana hapa katika vipindi tofauti tofauti. Leo niko hapa na dada yangu hapa, tunazungumza. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama ulivyomsikiliza. Nyuma ya kamera ni Mr. Hassan Dunda kama kawaida. Tunaelekea katika kutamatisha, lakini naendelea kukumbusha, weka komenti yako hapo chini kuhusiana na kipindi hiki. Nini unataka tuboreshe, nini tupunguze, na sisi tutapita na komenti yako na tutashukuru sana kwa sababu maoni yanajenga zaidi. Twende pamoja. Jenny, wakati umeanza kujitafuta sasa na ukaona kwamba kuna kila sababu za kuingia studio, kurekodi na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na muziki, ni waimbaji gani ambao ulikuwa unapenda kuwasikia mara kwa mara, au ni mwimbaji gani labda mmoja tu ambaye anakuvutia sana uimbaji wake, ambaye kwa sasa kidogo yuko juu au kikubwa yuko mbali sana kiuimbaji?
Yaani katika waimbaji, muimbaji wa kwanza ambaye yeye amechukua nafasi ndani yangu ni Bahati Bukuku. Nampenda sana.
Bahati Bukuku.
Nampenda sana Bahati Bukuku.
Mastaki nakwambia, maneno maneno staki, hebu nielewe, sitaki tulaumiane, tulaumiane, staki tulaumiane, sijesema nina roho mbaya.
Sawa sawa.
Sauti yake inafanana na ya kwangu.
Sawa sawa.
Lakini pia napenda sana mashairi yake.
Kwa hiyo umempenda kwa sababu ya aina ya sauti zenu zinaendana.
Sauti zetu, lakini pia na uimbaji wake nimeupenda sana.
Sawa sawa. Na wa kiume?
Kwa wa kiume kuna huyu mwimbaji anaitwa Boni Mwaitege.
Sawa sawa.
Na yeye nimempenda pia.
Tuko sawa. Mungu wetu anapenda usawa, alituumba binadamu wote sawa, tusibaguane. Sawa, tuko sawa. Oh, tuko.
Boni Mwaitege anakuwa role model wa waimbaji wengi, eh? Hii inatokana na nini labda?
Inatokana na uimbaji wake na mashairi yake.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa muda wako. Nashukuru sana, Mungu akubariki. Tumekuwa na wakati mzuri. Labda sasa ningesikiliza kionjo kidogo kutoka katika wimbo wako wa Pambe ili nisikie barabara hiyo sauti yako sasa, tofauti na kutoka kwenye vyombo hivyo. Ehe, hebu tupe verse mojawapo katika wimbo wako.
Sawa sawa. Wapambe hao wapambe, wapambe hao wapambe, wapambe wake nataka nione, wapambe wake nataka nione, wapambe, wapambe hao wapambe, wapambe hao wapambe, wapambe leo nataka nione, wapambe leo nataka nione, wapambe.
Aisee, hongera sana. Bahati Bukuku ushawahi kumtafuta labda?
Kitu ambacho kimesababisha nisimtafute, sina simu kubwa.
Naye anapatikana kwa simu kubwa. Naye kama ukikutana naye saizi utamwambia nini?
Kwa kweli nitakachoweza kumwambia kwamba aongeze juhudi ya kusonga mbele. Asikatishwe tamaa na chochote, bali aendelee kusonga mbele.
Kuna msanii ambaye unatamani kuimba naye? Yaani kuna mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye unatamani ushirikiane naye, ufanye naye hata albamu au single mojawapo?
Hilo nalitamani, lakini sasa sijajua ni nani nitakayeweza kusimama naye kwamba
Yani bado hajaja kichwani kwamba fulani ninge, yani hauna ile kwamba unakaa fulani ningempata, ningefanya kitu.
hilo bado, japokuwa wote nawapenda.
Okay. Basi sawa, mimi nashukuru kwa muda wako. Umekuwa na wakati mzuri. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Labda neno la mwisho kwa watazamaji.
Neno langu la mwisho, kadiri Mungu atakavyoweza kunisaidia nitajitahidi. Nimeweka rekodi kwamba kila baada ya wiki 3 niingize wimbo mtandaoni, japo hata audio. Kwa hiyo watazamaji na wasikilizaji wakae tayari kwa ajili ya kupokea. Ila Mungu kama atanisaidia kutoa video, basi na zenyewe wataziona.
Mtu kukufikia wewe anakufikia vipi? Labda saizi anatazama Asili TV Online sasa, anahitaji kukufikia sasa au kusikiliza hizo nyimbo zako, anafanyaje?
Kama mtu atahitaji kunisikiliza kwa njia ya mtandao, napatikana kwa jina la Jenny Chibuga.
YouTube.
YouTube napatikana kwa jina la Jenny Chibuga, yani JNNY Chibuga.
Sawa sawa.
Napatikana, lakini pia kwa namba ya simu, namba ya simu ninayotumia ni 06 78 16 70 85.
Sawa sawa.
Hapo atanipata kwa namba ya simu, lakini pia kwa YouTube atanipata.
Na hiyo video ya Wapambe tayari ipo YouTube.
Video ya Wapambe baada ya wiki 2 itakuwa tayari ipo YouTube.
Itakuwa YouTube. Baada, sio ndani ya wiki.
Baada ya wiki 2.
Sawa sawa. Basi Jenny, mimi nashukuru sana, tumekuwa na wakati mzuri, nimebarikiwa, nimejifunza vitu, natumai hata mtazamaji wangu atakuwa tayari naye amejifunza vitu kadha wa kadha. Asante sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru pia kwa ajili ya kunitembelea. Karibuni tena kwa wakati mwingine.
Asante. Wanasema juhudi na maarifa ni vitu ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu, lakini tusipovipambania kwa juhudi pia hatuwezi kufanikiwa. Mungu ndiye anayegawa vipawa, Mungu ndiye anayetoa vipaji. Kazi yako wewe ukishagundua kipaji chako ni kuendelea kumwomba Mungu na kukipambania. Hii ni Asili TV Online. Inapiga misele kila kona inafika. Wale wote wakali ambao wako chimboni huko ambako haujafanikiwa kuwasikia, sisi tunawafikia. Ndio maana tunasema tunafika pasipofikika, tunakufikishia taarifa usizozitarajia. Mimi ni Steven Jesalu, hii ni Dumila Trending. Nyuma ya kamera nilikuwa na Mr. Hassan Dunda ambaye ndiye mpiga picha na mchanganyaji picha wa kipindi hiki. Nakumbusha tena, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare. Kubwa zaidi, niwekee komenti yako hapo, nini tuboreshe katika kipindi chetu, nani unamhitaji tuwepo naye katika Dumila Trending. Mimi ni Steven Jesalu, asante sana mpaka wakati mwingine tena.
Wapambe hao wapambe, wapambe hao wapambe, wapambe wake nataka nione, wapambe leo nataka nione. Wapambe hao wapambe, wapambe hao wapambe, wapambe wake nataka nione, wapambe wake nataka nione. Wapambe, oh wapambe, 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 wapambe wote waingie kati, wapambe. Haya haya wapambe, haya haya wapambe.
Hata kuwa mpambe wa mwanadamu, kuwa mpambe wa Yesu Bwana. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Wacha we, Yesu ni mtamu.
Wapambe wa Yerusalemu, wapambe wa Yerusalemu, walipomwona anakuja, walipomwona Yesu anakuja, wakatandika vitenge vyao, wakatandika mitende yao. Wapambe wake nataka nione, wapambe leo nataka nione, wapambe hawapambe, wateule wote watakatifu waingie kati.
Mbona siwaoni waliochaguliwa?